Habari, aisee, ningependa niwafundishe kitu kimoja hivi cha msingi sana. Unajua moja ya swali ambalo newbie yoyote yule anayeanza, beginner yoyote hujiuliza ni strategy ipi ambayo ni bora. Na ngoja nikwambie, ili swali limefanya watu wengi sana wakae miaka mingi bila kuelewa kwamba wanapaswa kufanya nini. Wamepita kwa trainers wengi sana, wamefundishwa sana, lakini bado unaweza ukakaa hata zaidi ya miaka 5 upo tu, lakini huelewi. Leo mwaka huu umetumia hii, umebadili, umeenda kwa sababu umebadili mentors karibu wote na unashindwa kuelewa strategy ipi ni bora kwenye biashara hii. Sasa nataka nikufundishe leo siri ambayo itabadili mtazamo wako. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie hivi, unaweza ukamdharau mtu ambaye anatumia support na resistance na the guy akawa anatengeneza a lot of money. Unaweza ukawa unamdharau mtu anayetumia SMC, unaweza ukamdharau mtu ambaye anatumia angelic codes, unaweza hata ukamdharau mtu anayetumia indicator kabisa, lakini the guy is making money. Nataka niwaambie leo hii ni siri ambayo nimejifunza baada ya miaka yote hii. Kwa sababu ipi? Kinachofanya utengeneze faida sio jina la strategy. I'm telling you. Because nataka nikwambie kuna watu wanatumia SMC na hawatengenezi faida, wanatumia ICT, wanatumia Elliott Wave Theory, wanatumia support and resistance. Kuna watu wanatumia support and resistance, SMC na hiyo and they are making. Sasa kwa nini sasa watu wanatofautiana? Ni kitu kipi kinachowatofautisha hawa watu wakati at the same time wanatumia strategy zile zile? Tofauti huwa sio tu kufundishwa, shida huwa ni mindset. Nataka nikwambie leo kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui kwamba forex is spiritual, sawa? Ni jambo la kiroho. Yaani kuna wakati lazima kuwe na roho nyuma yako inayofanya backing up. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Nazungumzia Holy Spirit. Why? Because swala la kihisia, swala lolote la kihisia lazima uwe vizuri kwenye nini? Kwenye mindset, kwenye ufahamu wako. Watu wengi wako corrupted kwenye fahamu zao na adui. Ngoja nikwambie tu kweli, fahamu za watu wengi zimeshikiliwa. Kwa likisha kuja swala la emotion, la hisia, tayari kabisa huwezi ukawa na maamuzi yoyote. That's why una spend miaka mingi bado huoni matokeo. Lazima uwe na mahusiano na Mungu. That is very short. Ya, unaweza ukashangaa unasema hii pointi gani? Nakwambia ukweli. Sababu ukisoma maandiko utaelewa, inasema hatukupewa roho wa hofu, roho wa uoga, bali roho wa ujasiri. Maana yake nini? Hofu ni moja ya kitu kinachozuia mtu asipige hatua. Ndio maana unatumia strategy ile ile lakini huoni matokeo. Maana yake nini? Lazima ifike hatua uweze kucontrol emotion zako. Huwezi ukacontrol emotion wakati at the same time uko corrupted kwenye ufahamu wako. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kuna watu anaishi ana stress, kuna muda wote, yani ana stress, ana stress. Na stress zingine hata hazi make sense. Kuna watu wako busy kuwaza tu kununua magari, viwanja, wakati yupo kwenye stage ya mwanzoni kabisa. Huyo anajitafutia stress mwenyewe. Yes, nataka nikwambie mtu anayewaza hivyo always kuna kuwaga na nguvu nyingine ya upande wa pili. Sio kama tunaelewana watoto wa Mungu. Hii ni point ambayo kila mtu anapaswa ielewe. Kuna namna lazima utengeneze, lazima kuwe na roho nyuma yake. Yaani remember kuna falme mbili za giza na falme ya nuru ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Hiyo ya giza ina mambo mengine, sishauri mtu yeyote aende kule. Lakini nataka nikwambie lazima kuwe na backing up spirit nyuma yako ambaye ni roho wa Bwana. Ni kitu ambacho kila mtu anapaswa aelewe. Ni muhimu sana, ni muhimu. Lazima Mungu uwe naye karibu. Kuna wakati unaingia kwenye trade unamuuliza, namwambia naingia au siingi? Ukiona ndani yako upati msukumo unaachana nayo. Hiyo ni kitu ya msingi kwa sababu strategy inaweza ikawa ile ile, lakini je, do you have a trading plan? Kwa sababu trading plan unaweza ukawa nayo pia, je, unaifuata? Kuifuata ni jambo jingine kabisa, kuwa nayo ni jambo jingine. Watu wengi wanafeli hapo, hawana trading plan, kwamba kwenye trade ya namna hii naingia muda upi? London session, New York session. Sasa kuna mtu hana hata session, anaingiaga tu muda wote, kila session humo. Kuna mtu hana sheria ya kwamba ikienda upande huu trade kama hii nafunga maybe 20%. Hana. Na wengine hamjui kufunga, mfano unatumia MetaTrader 5 alafu hujui kufunga half Labda 50% ya profit. Nitafundisha hapa, lakini ni very very simple. Lazima usio unaruhusu eti faida yako ukipigwa umepigwa sifuri. No, no, no. Kuna wakati tunachukua hata 2% unaweka kibindoni. Ikishaenda 10% unachukua 3%. Si tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu ukiifunga kwenye 3% haina maana kwamba stop loss itasogea, sio itafanya ni no, profit tu itapungua sharp. Si tumeelewana mpaka hapo? Watu wengi hawajui hii kitu. Kwa lazima uwe na principles kama hizo. Shida ya hizi principles kuzifuata ni za kihisia. Kwa lazima uwe mentally fit, spiritually fit na physically fit pia. Usipokuwa hivyo utajikuta ni mtu wa kutafuta mentors every day. So hakuna kitu kinaitwa strategy bora, strategy bora. Utatafuta sana, utasumbuka. Kuna watu wanadharau wakimwona tu mtu anachora mistari ya resistance na support. Of course kwako, kwa sababu it make sense kwako, lakini to that guy ina make sense because kuna criteria ambazo anaziangalia tofauti na wewe ulivyokuwa unaangalia. So wewe angalia kitu ambacho kina make sense kwako. Usianze kufuata mkumbo, utapotea. Utapotea kwa sababu unaweza kukuta mtu anatumia kitu fulani alafu kumbe wewe kwako hakifiti kwenye mindset yako. Kumbuka neema zinatofautiana. Kila mtu alivyoumbwa na utofauti. Ukishindwa kujitafuta unafiti wapi, utakuwa mzururaji sana kwa mentors.